Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bwana, ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa au updates ambazo zinazidi kujiri na kushika kasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii leo naenda kuletea moja habari kubwa ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha P Diddy lakini pia na msanii Kanye West almaarufu kama Ye. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi juu ya taarifa hii. Ni kwamba Rapa Kanye West maarufu kama Ye amesema baada ya rais wa Marekani Donald Trump kurejea Ikulu na yeye Kanye amerejea kwenye nafasi yake ya kuwa bilionea kwa mara nyingine na kwa sasa duniani, lakini pia inatakiwa kuwa salama, hivyo amemwomba Donald Trump amwachie swaiba wake P Diddy. Lakini pia Kanye ameilaumu kampuni kubwa ya vinywaji vya Diageo pamoja na wazungu na Wayahudi ambao hajataja majina yao, akisema wanatawala kiwanda cha muziki Marekani na duniani kote na wanaamua nani awe juu au yupi wa mshushe, akisema waliwahi kuvuruga dili yake na Sneaker rekodi lebo yake na kufunga akaunti zake, lakini bado hawakufanikiwa na kwamba yeye hawezi kuwa mtumwa milele. Hayo ni maneno ya Kanye West. Lakini pia ameweza kusema kwamba amesema ni watu hao hao wanaomtesa Diddy leo ndio walimtesa yeye, na kuna wakati walipanga pia kumwangusha na kumzima kabisa Chris Brown, huku akiwalaumu mastaa wa Marekani kwa kukaa kimya na kutopaza sauti zao licha ya kujua ukweli. Tulikaa tukatazama, lakini pia wakati wanataka kumfuta kwenye ramani ya Chris Brown hakuna aliyefanya kitu. Nakiri kwamba hata mimi nilikuwa mjinga wakati ule wa kuto kusema au kuto kusema ukweli. Hayo ni maneno ya Kanye West huku akimtetea P Diddy au rafiki yake P Diddy. Lakini pia aweza kuzungumza kwamba rapa huyo kutoka nchini Marekani ameweza kuzungumza kwamba ameweza kusema kwamba anaanza kuuza brandi ya nguo ambazo ni ushirikiano wake na P Diddy Yesu Sean Jones, akisema walipanga kufanya ushirikiano huo na pamoja kabla kaka yake na rafiki yake huyo hajakamatwa, na tayari ameanza kuziweka bidhaa wazi hizo kwenye Yeezy.com ili watu wanunue. Katika hatua nyingine, mwambo huyo rapa huyo Kanye West ameweza kumpigia simu mtoto wa P Diddy na kumposti utani waliokuwa wakiufanya pamoja. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza P Diddy huku akimtaka Donald Trump ili aweze kutolewa ili rafiki yake au ndugu yake P Diddy aweze kutolewa gerezani. Lakini pia moja ya chombo cha habari kimeweza kuzungumza takribani na watu 20, takriban watu 20 alipokuwa akifanya kazi nao katika studio yake chini ya rekodi yake ya Bad Boys, wakiwemo waliokuwa wakurugenzi, wasaidizi na wazalishaji muziki, wakieleza wanavyokumbuka matukio ya kutamanisha waliokuwa wakipitia mikononi mwa Combs alipokuwa akiibuka kuwa maarufu miaka hiyo ya 90. Na baadhi ya wakurugenzi wanasema walikuwa wakiingiwa na wasiwasi walipokuwa wakimwona Combs akifanya ngono akiwa studio, ikiwemo tukio ambalo mfanyakazi akisema aliwahi kuona mwanamke mchanga akiwa ofisini humo. Lakini pia naye mfanyakazi wa kike anakumbuka alivyowahi kutumwa mipira ya kondom amletee Combs, lakini pia alipokuwa akitumwa amletee mipira ya maarufu kama kondom ili amletee Combs akiwa kazini. Moja ya chombo cha habari kimeweza kupata moja chombo cha habari pia ilipata fununu kuwa fedha za kikazi zilitumika kusafirisha wanawake kote kutoka Marekani kote kwa ajili ya kufanya ngono naye pamoja na baadhi ya wafanyakazi hizo.
Ni tuhuma ambazo zinamwandama mpaka hivi sasa P Diddy, lakini pia licha ya hivyo rafiki yake ameweza kujitoa, ameweza kufungua ukweli kwamba P Diddy hahusiki na makosa hayo yote, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba pengine ni mashtaka tu ambayo watu waliamua kama kumsingizia, na hivyo ameweza kumuomba Donald Trump, rais wa Marekani, ili aweze kumsamehe rafiki yake P Diddy aweze kutolewa gerezani. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe onikusi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini.